Anavyocheza na akili za Watanzania. Yaani mtu kumbe ametoa mtoto kule, alafu anakuja mbele za kamera kutuambia kwamba eti ameadapti mtoto. Ni watoto wangapi waliotelekezwa na hawajaadaptiwa na rais yoyote? Kuanzia rais wa awamu ya kwanza kupata uhuru hajawahi. Samia eti leo hii ndo amekuwa ni mtu wa kuadapti watoto. Kama kweli Samia alikuwa ni mtu mwema.
Samani, Samani Tanzania, Samani da Tanzania.
Naam.
Naomba tutambue uwepo wa Emi Tanzania. Kuna mtu amesema Emi Tanzania amekuja. Watu ambao huwa wanarekodi, mimi na wapa saluti kubwa sana, kwa sababu kurekodi ni kwamba anaweka kitu cha kumbukumbu. Kesho na kesho kutwa, hata kama sisi hatutakuwa hai, lakini ile kitu tulizungumza, mawazo yetu yataendelea kuishi kutokana na watu wataweza kuangalia nini ambacho kilikuwa tunazungumzia ama tunapambania. So tutambue uwepo wake. Kwa hiyo piga nondo za uhakika kabisa ili apate cha kurekodi. Asante.
Uhuru pia na tangazo dakika moja tu. Umeongelea kuhusu watu kwenda X na mitandao yote kucomment na wale ambao wajui Kiingereza au lugha zingine, basi mnaweza mkaenda Google, kwenye Google mkatafsiri, mkasema labda tafsiri Kiswahili kwenda Kifaransa, Kiswahili kwenda Kiarabic, Kiswahili kwenda Kiingereza, itakuja kwenye hiyo Google Translator. Kwenye Google Translator basi unaweza ukaweka huo ujumbe unaotaka kuweka, kisha unaposti kwenye mtandao.
Dakwini,
Be.
wasitumie hata hiyo Google Translator, mara nyingi waga inazengua. Watumie ChatGPT. Yaani Kiswahili hichi tunachoongea Tanzania, ukikiandika ukitaka kutafsiriwa kwa Kiingereza wanakutafsiria kwa ufasaha. Google waga inazengua, labda Mkenya akiandika ndo itampa Kiingereza fasaha. ChatGPT jamani, jitahidini kudownload ChatGPT wa Tanzania wenzangu, msiwe wazito. ChatGPT itawasaidia.
Alafu smartphone za siku hizi si pia kuna ile AI mode. Kwa hiyo ukienda Google ambayo imeshaunganishwa automatic na ChatGPT, pale unaweza pia ukaomba itafsiri ujumbe wako kwa hizo lugha nane ambazo zinatambulika kimataifa. Hauhitaji kumtafuta mtu akuandikie kwa Kiingereza, wewe unaweza ukajitafsiria pale, na ni also jinsi moja ya kujiongeza na kuzidi kujifundisha vitu vipya. Asante mimi, endelea Tanzania.
Yeah, okay, asante sana, asante. Pia hata WhatsApp pia kuna hiyo nanili Meta AI pia kwenye simu yangu mimi ipo inanisaidia sana. WhatsApp ipo, Meta AI nayo inasaidia kutranslate vitu, nayo ipo tu kama ChatGPT, ukimuuliza kitu anakujibu hivyo. Kwa hiyo Watanzania jamani, nilikuwa naongelea tu kuhusu hii issue ya huyu Samia anavyocheza na Tanganyika. Ameshaifanya Tanganyika kama sijui ni nini, anatuona sisi ni mazombi, hatujui chochote, lakini alhamdulillah Mungu anatusaidia tunaelewa.
Dada Tanzania,
Naam.
Tulishaongea hicho kitu, nadhani umechelewa kujoin. Tumeshambaganza hiyo, tunajua anachotufanya ni anataka airtime, sisi tukae tunamwongelea, yani tunapoteza muda wetu kukaa tunaongelea ishu zake, tusahau kufanya mambo mengine ya muhimu. Tulichoamua sasa hivi ndo kuanza kuvamia hizo social media kama X, Twitter, Instagram, Facebook, lakini sana sana tungependekeza sehemu ambayo hayo mashirika yanakuwa active au viongozi wa nje wanakuwa active zaidi ni Twitter. Tunaenda kucomment kwa sababu kama jana tulikuwa na Dr. Slaa alituelekeza vizuri sana kuhusu huyo mjumbe aliotumwa huyo wa UN, huyo waziri wa zamani wa rais wa Malawi wa zamani huyo Chakwera ni fake. Kwanza wanadai Yes, alishastaafu huko UN, manake alihudumu kati ya 2007 mpaka 2012.
Ni fake ndio.
Why atumwe kama mwakilishi mjumbe? Alafu pia ukifuatilia kwenye statement zao ajaja kama nani wa UN, amekuja kama mjumbe wa Commonwealth, which is not true, ambako Commonwealth baada ya Tanzania kukubali Kwamba waje kufanya uchunguzi, hawajatupa taarifa yoyote kwamba huyo mjumbe anakuja siku gani, kutafanyika hivi, yani hakuna details zozote ambazo tumepewa wakatufafanulia tukajua kweli huyu mtu amekuja na hawa wahanga watalindwa hivi, yani hakuna kitu chochote. So ni wameamua kutuvuruga, naona wameshaonga hizo hela, wamemleta huyo mtu wao, maanake amekuja kimya kimya, amekuja majuzi, yani kama leo amekubali, ilikuwa ni Ijumaa, Jumamosi, Jumapili naona kashaingia, Jumatatu sijui Jumanne kaanza kazi, jana kafanya tena kazi, leo kesho kamaliza anaondoka. Wahanga wote watafikiwaje? Kwa sisi tutakuwaje na uhakika? Yaani watu kama amekuja kimya kimya, watu hawana taarifa ambao wamepatwa na hizo changamoto, wenye ushahidi mahospitali ataendaje? Yani bila sisi kupewa taarifa. Kwa kuna mchezo wanatucheza. Tuko hapa kupiga kampeni ya sisi kwenda kumkataa huyo mjumbe, kumkataa huyo mjumbe kwamba hatumtambui wala hatumtaki. Tunawataka watu ambao tutawaamini na tunataka vitu viwe wazi. Yaani ndo toka mapema nilisema sana, tunahitaji huo uchunguzi uwe wa ukweli na wa uwazi, yaani hakuna kuficha. Hatutaki kuja kuletewa kimtu kinakuja kimya kimya, mambo yao ya ajabu ajabu, kama rais alivyokuja kutambulishwa, alivyoenda kuapishwa kule kimya kimya. Yaani hao ni watu wanaojuana, wanatufanyia upuuzi. Sisi hatutaki, hatuko tayari. Kampeni yetu ndo kuanza kwenda ku comment, tutaenda BBC, tutaenda CNN, tutaenda kwa Larry Madowo, tutaenda Al Jazeera, pia tutaenda kwa Commonwealth, tutaenda kwa Human Rights. Tunapita kwenye peji zao, so Instagram, so Twitter. Wakifuta sisi tutaenda kuandika. 10 wataenda sasa hivi wata comment, 20 wataenda baadaye. Ni kila anayekuja akipata huu ujumbe, kazi ni kwenda kule kucomment. Pia tumewarahisishia watu, kuna baadhi ya caption tumeshaziandaa. So ninadhani vile tunavyopitishana inbox, mimi nawasiliana na wewe, wewe utashare na Dada Queen, Dada Queen atashare na God Above, God Above. Yani nataka zizunguke, yani zile jinsi zinavyozunguka, kwa sababu Watanzania wengi ni wavivu kuandika, ni wavivu wa kusoma. Kazi iwe ni kwenda kukopi na kupaste. Kwenye kwenda kukopi na kupaste na yale mashirika pia pale chini tumea mention. Kwa hiyo mtakuwa mnaturahisishia tu, unajua sasa hivi nimetoka BBC, sasa hivi nimetoka CNN. Yani mchaka mchaka ndo hivyo. Huyu mama yeye achaneni naye tu, aokote hata sijui mtu gani amlee, atajua yeye mwenyewe. Wanatuvuruga, yani wanatupotezea muda. Kwa hiyo kama unapiga nondo, tungeomba tu uanzie hapa. Bado hatujajua mada ya leo ni nini, lakini tunataka twende na wakati. Kitu ambacho kiliongeleka jana na Dr. Slaa twende nacho. Tusiwe sasa tunakutana huku kama tumekuja tu kupiga story. Leo tukijisikia kuongea hivi tunaongea hivi, maana kama kuongea tumeshaongea sana bila mabadiliko. Yeye alishatuambia ni chura kiziwi, hatusikii, na kweli hata tusikia kweli. Sasa sisi kimebaki ni muda wa sisi kufanya action. Kwa hiyo kama unagongelea misumari naomba ugongelee hapo hapo. Yaani tunataka kwa tunaenda na yani na kama tumeshakubaliana ni mambo ni hivi, tunakuwa tunanyoka na mstari huo huo, sio tunacheza au waje kuongea mada hii, tukitoka huku tunaenda kwenye mada hii. Hapana, mada iwe ni moja na maamuzi yawe ni mamoja. Kwa hiyo twende hivyo. Ya mic iko kwako.
Yeah, okay, asante sana, asante. Na pia tukisema tunatakiwa kwenda, yani inatakiwa sasa hivi watu tuende, tusiseme kwamba tunataka kwenda, tunatakiwa sasa hivi kwenda. Unajua mimi vitu nimevisikiliza jana pale kwenye kile kikao cha Dr. Slaa yule, yani kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe nimevishangaa kwa sababu kumbe sisi tunashangilia, watu wanashangilia kwamba huyo naniliwa UN amekuja, kumbe ni mtu ambaye ni fake. Jamani, hapana, kwa kweli Tanzania na hiyo CCM ina drama sana, ina drama. Yani kama haupo kwenye hizi harakati unaweza ukajihisi labda Tanzania inafata haki au hiyo CCM, viongozi wa CCM wanafata haki, kumbe kila kitu ni drama, ni drama, tunafanyiwa drama ambazo mpaka mtu mwenyewe unashangaa. Mimi jana kusema kweli nilishangaa kwa sababu kwanzia nione huyo mtu wa UN anatumwa kuja, nikahisi labda tutapata haki yetu wa Tanzania, kumbe ni mtu ambaye ni feki, na jana ndo nilijua. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi sina mengi kama alivyosema mimi kwamba vitu vingi tumeshaviongelea hapa. Kilichopo sasa hivi ni kufanya tu Nanili, yani ni kufanya vitendo. Twende tuka comment. Mimi tayari nimecomment, tayari nimesha comment huko Twitter kuanzia jana nilivyotoka kwenye kikao, nilikuwa huko kwenye nanili ya Twitter huko na Tanzania twendeni. Nilicomment pia pale kwenye Baraza Kuu la Tanzania. Nilivyo comment yangu pale ilikuwa ni comment kali sana, nikaona Wizara ya Mawasiliano imenitumia message. Naona CCM wanavyo nini, yaani CCM wameshaviweka hivi vitu vyote chini yao. Wizara ya Mawasiliano walinitumia message wakiniambia chunga chunga sana maoni unayoyatoa mtandaoni. Baada ya mimi kucomment kwenye lile baraza kuu lile la Tanzania, waliposti posti moja hivi, mimi nikacomment pale, wakanifata kwenye laini yangu ya Voda, wakanitumia ujumbe nini baraza kuu hiyo TCCL sijui ujumbe, nikaona wananipa warning kwamba nichunge maoni ninayoyatoa mtandaoni.
TCRA.
Unaona? Kwa hiyo Watanzania yani sisi Watanzania tuko sehemu ambayo sijui niseme ni wapi, yani tuko sehemu ambayo hatuna kitu chochote. Vitu vyote wamejilimbikizia hao watu wachache. Hao watu wachache ndo walojibebea hivi vitu vyote. Yani sisi tuko tu sisi kama sisi. Mtanzania leo kama mimi hapa nikifanya kitu chochote tu inaonekana ni kosa, nikisema nipite hapa ni kosa, kila kitu ni makosa. Ukitoa comment ni kosa, ukisema hivi ni kosa, yani kila kitu ni kosa. Kwa hiyo hivi vitu vyote vya Tanzania, wizara ya habari, wizara ya nini, vyote viko vinamsikiliza Samia, kumlinda Samia kama alivyosema Slaa. Hata huyo nanili nani huyu, na yeye kumbe yuko kwa ajili ya kumlinda Samia, kwa ajili tu ya maslahi yake yeye na familia yake. Tibaijuka huyu Tibaijuka ha? Jamani Watanzania yani
Tanzania Tibaijuka gani?
tuko sehemu mbaya sana kusema
Tanzania Tibaijuka gani?
kweli. Naam.
Mbona Tibaijuka naye ni mwanaharakati? Unamsema Tibaijuka gani?
Anamsemea Butiku kachanganya majina.
Amna, unakumbuka kuna kipindi cha kuna nani huyu alitajwa jana? Nani huyu? Nani mwanamke alikuwa spika wa bunge wa zamani? Nani huyu? Nani huyu? Alitajwa jana pale kwenye kikao na yule Dr. Slaa, anasema kwamba na yeye yupo anamlinda Samia. Nimemsahau jina lake huyu mama, na alishatajagwa na Habiri
Yule anaitwaga ana Malecela, sijui ana Malecela.
Ni Ana ila sio anatibaijuka.
kipindi, na alishatajagwa na Habiri pia.
Ana Malecela.
Ni Ana ila sio anatibaijuka. We Tibaijuka hawezi fanya huo ujinga.
Yule anaitwaga ana Malecela.
Ana si ndio?
Yeah, ana Malecela.
Ni Ana ndiyo, lakini sio Tibaijuka, yani sio anatibaijuka, ni ana mtu mwingine kama huyu anapotaja Chris. Ana ujinga huo Tibaijuka.
Kuna mwingine anasema hapa chini ana Makonda.
Naitwa mimi Godi, naitwa mimi.
Eti Makonda ana Makinda.
Makinda ya Makinda
Eh, yes, ana Makinda, ya right.
Si alikuwa spika wa zamani ama anachanganya madesi?
ndiyo.
Alikuwa spika wa bunge na Makinda, ndiyo, yuko sahihi.
Lakini mi nadhani,
Sasa huyo si tulimuona kitambo, ana akili na mapengo yake na sura ngumu.
Hiyo hata kuna siku aliwahi kudiriki kusema Samia ndo mwanamke mwenye akili kuliko wanawake wote duniani.
Sasa
lakini kusema ukweli, wananchi wasipochangia kwenye siasa, kwenye sera, tutazidi kuongozwa na watu vilaza. Hadi huo msemo upo kwenye Kiingereza.
tuongozwe mara ngapi?
Eh? Ndo itazidi kuendelea.
Tuongozwe mara ngapi?
Ndo itazidi kuendelea kuongozwa na watu vilaza ambao hawajui wanachofanya. Kwa sababu watu wananchi
Ishoti ni kwamba hatutoboi bila kufanya maamuzi, hatutoboi bila kufanya maamuzi magumu.
Yaani magumu, unaona kama hawa wasanii wanaokuja wanatuletea usenge, unaenda tunapiga moto kama kilichofanyika siku ya 29, watu kuanzia hapo walikaa kimya, sio?
Laiti unapenda hilo neno.
Unaelewa? Haya, unakuja kwa wale wanasimama anamsemea vizuri, wanaenda sijui eti huko kufanya kampeni ya kumsafisha huyo limama lao, wanapigwa moto kama ilivyofanywa moto 29. Shafahamu inakuja, yani yeyote anayesimama kujaribu kuzungumzia anapigwa moto, ajaribu kutetea sijui Steve Nyerere anapigwa hivyo. Tuko wazembe, tumelegea mno kama mirenda, yani tumelegea sana ndugu zangu, mai zangu. Ndiyo tunaenda taratibu kwa strategy, lakini kuna vitu inabidi tuvikatishe, watu wakate, kama ambavyo tuliwafanya hao wajinga wajinga kama wasanii kama wale machawa wote walivyoona 29 imewaka moto, si walifuta hata comment, wakafuta hata posti, wakaziaidi.
Dalaiti hao wasanii hata sio watu. Wasanii sio watu wala hawana maumivu wala hawana ni kwanza wanasema tukome, hatuna akili. Yaani watu walitumwa. Yaani kuna namna tukikaa nao wakiongea mambo yao unaona kweli hivi hawa ni binadamu hawa, wana uchungu hata kidogo hawa. Kwa sababu wenyewe walikuwa wanakula hela kipindi cha kampeni, wanajiona they are right. Yaani sisi ni mataira. Yaani unajua kuna saa nimetamanigi kunyongana. Yaani wanatuona kabisa sisi ni wajinga. Walituma, si walifanya hivyo wenyewe. Yaani wanatuona sisi kabisa hatuna akili hata kidogo. Yaani wala sio kaongelea kwamba walijirudi walijinini. Hakuna. Jamani, mbona mtoto ehe, yani wanatuona kabisa sisi ni wajinga, yani kabisa wanaona wajinga wanazalisha kumpindua rais ni mchezo. Hey, watuulize sisi tuliokuwa tuko nao kwenye magari wanatembea, unajua magunia hela wewe, wewe unajua hela wewe, unajua ulinzi wa rais hawa yani wanatuonaga sisi hatuna akili kabisa, wanatuona sisi ni wapumbavu kabisa. Yani hao wasanii wala sio watu wa kuongelea hapa. Tuendeleeni tu na mambo mengine, sisi tupambane. Nadhani na wakati sahihi ndo huu, hatuna muda wa kupoteza kwa sababu toka tarehe 29 tulikuwa
Si ndio hivyo mimi kwamba akuwaongelea atuwaonge, ila ni kuwahakikisha tuna, yani tumeshindwa sisi kuwaonyesha kwa vitendo kama wote ambao wanasapoti huko anajiongelesha wawe ni ma content creator, tunawapiga moto wote.
Ndo tuwapotezee tufocus na yeah.
Kwa sasa hivi unajua, kwa sasa hivi kwa Watanzania kama hasa Watanganyika wanatuona sisi ambao tunapigania Tanganyika yetu iwe Tanganyika ambayo ni bora. Hatupiganii Tanganyika kwa ajili ya sisi tupate pesa, labda tuletewe pesa mifukoni mwetu. Hapana, tunapigania Tanganyika ili tuwe na miundombinu bora, tuwe na mahospitali bora, tuwe na mashule bora. Ndio vitu ambavyo tunapigania sana. Tupate jeshi la polisi ambalo sisi binafsi wananchi linatusikiliza. Unaona, lakini kuna baadhi ya watu wanatuona kama sisi ni wajinga, hatuna akili, hatuna kazi za kufanya. Lakini kesho siku itakapopinduka shilingi, sasa hivi shilingi ipo kwao, ila siku ikipinduka shilingi, wote wale mnaowaona sasa hivi wanajifanya hawako bize na maisha yao, wanajifanya wako bize na biashara zao, watarudi upande wetu. Wote watarudi upande wetu, na hasa hao wasanii. Kwa mimi kwenye mawazo yangu nilikuwa tu nasema hivi, siku shilingi ikipinduka ikawa upande wetu, hao wasanii wote wawe wa vichekesho, wawe wa content creator, wawe wa nini, wote ni kuwasweka gerezani, wote wakakae gerezani, wote wakakae gerezani kwa ndani ya miezi hata miwili, alafu wanatolewa nje kama walivyowekwa gerezani hawa wenzetu ambao waliandamana kudai haki na wengine ambao hawajaandamana kudai haki walikamatwa wakaenda kupelekwa huko magerezani without no reason. Na wao tutawafanyia hivyo hivyo, wakaonje joto la jiwe. Na miziki yao, mimi nashangaa watu wanasikiliza miziki yao, mimi hata sisikilizaji hizo miziki zao kwa sababu sioni hata kitu wanakifanya. Mwanamuziki gani unashindwa kutetea wananchi? Mwanamuziki gani unaona nchi yako inateketea alafu unabaki unachekelea tu? Wanajiona wao ndo wana akili sana sasa hivi, ila ipo siku shilingi itageukia kwetu. Mungu ni wetu sote.
Sasa hivi Mungu yupo upande wao, wanajiona wao ndo wana uwezo, yani wenye akili wao ndo werevu, sisi wengine wanatuona wasenge, hatuna kazi za kufanya. Naona ila ipo siku shilingi itapinduka, na ndo tutakapowanyosha na sisi tutakapowanyosha wote ni kuwasweka jela.
Nadhani na wakati wa hiyo shilingi wakati wa hiyo shilingi kupinduka ni sasa. Yaani tumepata nafasi, bado dunia imepay attention kutuangalia sisi, tu focus, tufuatilie kwenye hizo, maanake huwezi ukasema hapa tukadili na hao watu wa UN wakatuona TikTok, sio kweli. Twendeni kwenye mitandao ambayo oh, hebu zima mic kidogo, mute. Twendeni kwenye hiyo mitandao ambayo ina nguvu. Mtandao wenye nguvu mkubwa sana ni Twitter, X, na mtandao ambao wenye nguvu ni Instagram. Yaani kule kuna maanake naona watu wamefocus na Facebook. Facebook labda tufocus na watu wa hali ya chini ambao tunaweza tukawaconvince wakatuelewa tukawarudisha barabarani, lakini mitandao inayotumika na viongozi wakubwa ambao wanatufuatilia, wanatusikia ni mtandao wa Twitter, X au Instagram. Kule ndo kuna nguvu, ila X tutawapata viongozi zaidi wa nchi za nje, yani viongozi wa kimataifa. Kwa hiyo ndugu zangu, tusikae kimya, twendeni tukapaze sauti, twendeni tukacomment, yani twendeni tukashambulie mpaka wao wajiulize Tanzania kuna nini. Pia kuna wale Radio 47 ya Kenya wale, pia tukienda kushambulia vikomenti vyetu pale 10, 20, lazima tu watatuongelea. Pia wale wanajitahidi sana kutupeleka viral. Jamani, jeshi panda panda juu jeshi yangu jamani, ndo hivyo, hakuna kukata tamaa, hakuna kupiga nondo za kila maanake. Sasa mimi nimeona tuje na usemi kwamba nondo bila vitendo ni sawa na kwaya au ngonjera. Tunapiga nondo huku tunafanya action. Jana Dr. Slaa katupa mafunzo makubwa sana, katuambia vitu vya maana sana. Sasa sisi hatutakiwi kuyaacha yale yakawa yameongeleka yakapita kama ni burudani tu ilikuwa tunaisikiliza ikaisha. Tunatakiwa tunafanyia ule ushauri wake kazi. Watu wa abroad jamani, kwenye hayo magrupu yenu naombeni mkaanze kuziandaa barua ziende zikaingie kule, maana yenyewe kidogo inakuwa ni ngumu kufikiwa kama mimi na wenzangu ambao tuko hapa hapa ndani. Sisi hapa tutaenda kushambulia comment section, yani hivyo hatuwezi kwenda kupeleka email zetu kule moja kwa moja kama nyewe inakuwa ni rahisi. Sisi tunawashambulia comment section, tunavamia huko X, tunavamia Instagram. Jamani, hakuna kupoa. Pia nilikuja na ile option ya page nyingi zitengenezwe kama ya Ruge B, tuzipromote hizo page. Sasa hivi ni muda wa kuanza kuposti tena yale matukio yaliyotokea Oktoba 29 mpaka tarehe 5 mwezi wa 11 yapostiwe kwa fujo. Pia ninatamani wataalamu wa IT waanze kututengenezea nani hizi AI video za Tanzania. Bado tunalia, bado tunaomboleza kuhusu ndugu zetu, bado hatuna uhuru wa vyombo vya habari. Ndo kama jana nilipanda hapa mkaniona niko na wapinga, lakini sikuwa kama nawapinga kama kuwapinga. Vyombo vya habari vimeminywa, vimeminyika haswa. Yaani hawawezi kuposti kitu chochote ambacho kiko against na serikali, na kama vile Makonda pia alishawatishia, mtu yote akitoa habari ya serikali bila kibali anafungiwa miezi 6 na faini sijui ni milioni 3, na hapo tu ni vitisho vidogo ambavyo amepewa. Hatujui anaweza akawakuta wapi, kama aliwakuta kina Beni Sanane, wakina Sativa. Kwa kila mtu amekuwa muoga kutokana na matukio yaliyotokea tarehe 29, tuliyaona live na dunia iliona, na pia bado hawakuogopa. Though sasa hivi hawana hali nzuri, wanatetemeka, lakini sisi tunatakiwa tuendelee kuwatetemesha vizuri mpaka wachanganyikiwe. Jamani familia, amkeni, twendeni Instagram kama MMTZ una page Instagram. Kuna yule dada anajiita Tanzanite, naomba video zile zikusanywe, watu watumiwe, tushare kwenye magrupu huko, ziende zikapandishwe. Tunaenda zikipandishwa caption pale chini zinaenda na tunatagi hayo mashirika ya haki za binadamu. Hakuna kupoa, hakuna kutia huruma, hakuna kulialia. Kama kulia tulishalia sana, yani tumeshalia sana. Hakuna alokuja kujifuta machozi zaidi ya kujifuta sisi wenyewe. Sasa kama tumeshajifuta machozi sisi wenyewe, ni muda wa sisi tena kusimama na kulipa kisasi. Ndugu zangu, tuchangamkeni. Instagram inatuhitaji sana. TikTok sio sehemu ya kutoka, ndo sehemu yetu ya sisi kuongea na kupoza machungu na kushauriana. Discord pia ni nyumbani kwetu. Yani mitandao yote tunatakiwa tuishambulie kwa fujo. Yani mitandao yote tunatakiwa tuishambulie kwa fujo mpaka watusikie kitu tunachokitaka sisi.
Bako nakusalimia.
Yeah, niambie mambo vipi?
Hosti, una makofi ama shida yako ni nini?
Mambo poa. Mwache host, mwache.
Mambo Ama wakimbize wa watu hao.
Ya, hakuna kupoa.
Babu, mambo vipi? Tuwakimbize hao watu wanakuja na vitu vyao ambao vya kutunga tunga. Unajua kuna vitu vile vya kutunga, kuna uongo, kuna zile propaganda. Mtu unaweza ukampiga propaganda, anaweza akajua kabisa huyu mtu hii propaganda hii sio ya ukweli, yani mtu kitu ambacho kinatengenezwa.
Elezea habari nyingi sana ambazo hazina faida. Sasa sisi tukiacha kufocus, tukianza kuziangalia hizo habari zao, tukija kubutuka wenyewe, miezi inazidi kwenda, siku zinazidi kuisha. Na pia hao ambao walikuwa wanatupigia kelele wanatuona kama tayari Tanzania kuna amani, kumbe hatuna amani yoyote, ni tumefungwa midomo. Ongea utekwe, upotezwe, na ni bora uje ukamatwe, watu wakuone, wajue huyu alikamatwa na polisi. Tukipiga kelele inaweza katokea moja mbili tatu, kuliko uje kukamatwa bila, yani uje kuchukuliwa bila watu kujua wewe ulipo. Mfano hai tutamwongelea yule kaka alikuwa anaitwa ni Nicholas au Nicodemus, yule alikuwa anafanya ambush sana ile tarehe 29, yule mkaka wa Arusha alienda kukamatiwa ofisini, walimtingisha walimtingisha, na sasa hivi wamemfukuza kazi, sijui mpaka juzi nimeona kina Sativa wanampigia promo. Yaani wanajitahidi wakikukamata wakunyooshe ili usiendelee kuongea kitu chochote. Sasa sisi hicho kitu tumekataa, tumekataa unyonge, tumekataa uoga, haina kulialia. Sasa tunafanya nini? Tunarudi mtandaoni kwa nguvu, tunarudi mtandaoni kuitikisa. Jamani, ziandaliwe peji, sio chini ya 10, sio peji chini ya 20. Hatuoni uvivu kufollow. Kwani mimi nikikufollow inapungukiwa nini? Yaani nikisema hata ni follow page 200 tu hizi zinapambania haki, zinapambania haki, tunapungukiwa nini? Sitopungukiwa kitu chochote. Na kwenye hizo page kama shida ni mabando, tunaweza tu hata tukawa tunanunuliana tu, mnanunua wifi, tunanunua wifi. Mtu kazi yako ni kuposti. Tena uzuri sasa mwingine Instagram, kama mtu unaweza ukaweka hata na ile schedule, yani kwamba nimeandaa posti zangu 10 hizi nitaziposti leo, umeandaa na caption, labda mtu uko busy, hii umeiweka.
Mimi mimi samani kukuingilia, naomba ushereheshe na natoka dakika kama 5 10 narudi.
Sorry, niambie,
Naomba ushereheshe.
Hayo mambo ya kusherehesha ni mazuri kwa dada Goda, babu yuko hapa atatusaidia.
Au God above, naomba ushereheshe live. Natoka dakika 5 10 nitakuwa nimerudi.
Hakuna shida, yuko hapa, najua mambo atakuwa lele lele. Leila, au polisi achana nao, hakuna polisi tulioko nao, tuko tuna mashoga, tuko na watekaji, yani ujinga ujinga ni mwingi. Sisi tuendelee kufocus. Yani polisi Tanzania kitu walichofundishwa ni kunyenyekea na kutii amri, wamesahau majukumu yao. Ndo kama jana nimekuta watu walikuwa wanaongelea kuhusu sijui huo mchakato wa katiba mpya, yule kijana aliuliza, yule kijana alipangwa kwenda kuulizwa pale katiba mpya ili sisi wote tupoteze nguvu zetu, tuache kuongelea nayo tuhusu, tukaamie kuongelea mambo ya katiba mpya ili tuonekane Watanzania tukiletewa katiba mpya tuko tayari kuikubali katiba mpya. Tunaikubali katiba mpya kwa nani? Kwa rais yupi? Rais huyu ambaye kuna katiba ameshindwa kuiheshimu na alishatuonyesha wazi kama kuna kitabu kilifaa kuheshimiwa, vingeheshimiwa vitabu vya dini, Biblia na Qurani. Kwa hiyo kwake katiba sio kitu chochote, sio jambo lolote. Ni kama tu hii katiba hata iliyoko sasa hivi sawa. Mahakama inatakiwa kujitegemea, bunge linatakiwa kujitegemea, yani rais anatakiwa kujitegemea, lakini wao umeona nani anaifuata katiba? Ameenda kuwakalia watu wote, na yote haya kwa sababu kila sekta ambayo unaenda CCM ina nguvu. Bungeni CCM ndo ina nguvu, kwa mawaziri CCM ndo yenye nguvu, ukienda sijui, yani kila sehemu CCM amekaa yeye ndo yuko top top. Hatutaki huo upumbavu, hatutaki huo usenge. Jamani ndugu zangu, tuamkeni, turudini kupiga kelele mtandaoni. Caption zimeandaliwa, zitaendelewa kusambazwa. Hashtag tumeshaziandaa zitaendelea kusambazwa. Watu tujitahidini kutengeneza fake page. Tena ningewaomba watu wa nchi za nje wajitahidi kututengenezea sisi page kwa email za huko, kwa sababu huko wanaweza wakakusaka wakakupata.
Sisi tunataka, yani hatutaki kupoteza mwenzetu kwa tulipofikia. Tunahitaji kuongeza nguvu, tunatakiwa kupeana ujasiri na tunatakiwa kuendelea kusonga mbele. Sasa hivi ni mwendo wa kwenda kucomment Commonwealth juu ya huyo mjumbe aliotumwa, sisi hatumjui na hatumtaki. UN kama sio mwakilishi wao pia sisi hatumjui na hatumtaki. Na kwa nini mjumbe atumwe kimya kimya? Huo upumbavu tumeukataa. Sisi tunataka kila kitu kikae wazi, ili hata wahanga wakitoka kwenda kutoa ushahidi wanaenda kutoa ushahidi waziwazi, kwa maana wale wamekuja kudili na kwa maana tunajua hao Commonwealth wamekuja kutupambania juu ya demokrasia. Maanake Tanzania kunaonekana kuna ukiukwaji wa demokrasia, kuna ukiukwaji wa haki za binadamu, vurugu na kuja kuwatafuta wahanga. Wanatakiwa kuonana na makundi hayo ya haki za binadamu, wanatakiwa kuonana na wahanga na majeruhi yaliyotokea tarehe 29. Wanatakiwa kuonana na viongozi wa kisiasa. Sasa kwa nini wamekuja kimya kimya? Na kwa nini trip ya huyo mtu ya siku 4? Trip amekuja kushtukiza kama mwizi, kashaonana na wao viongozi wake, anawataka yeye, anawajua. Jana ameenda kuonana na viongozi wa Chadema, lakini kivyovyote tutapigwa bao la mkono, sisi hatukubali. Na uzuri ni kwamba sasa hivi Chadema wako vizuri, wameshalifuatilia hilo swala, wameona kabisa yule mtu ni mchongo, ni uhuni wa CCM. Wameenda kumleta mtu ambaye alishawahi kufanya kazi na Asha Rose Migiro UN toka 2007 mpaka 2012 walikuwa ni washirika wazuri. Baada ya kelele kelele kuwa nyingi, na kwenye hii tume ya sasa hivi ambayo tuko nayo, hiyo tume ya rais ambayo aliiteua tume yake feki kuja kufanya hayo mauchunguzi ya mambo yaliyotokea tarehe 29, dada yake tena Asha Rose Migiro yuko pale. Kwa ule ni mchezo wanatucheza sisi wananchi, hatutaki kuwa wajinga, wananchi hatutaki kuwa wanyonge. Watu wa abroad tunaomba jamani, mtusaidie kuandika hizo barua. Familia msiwe wavivu, twendeni Instagram tukakomenti, tutaenda CNN, tutaenda BBC, tutaenda kwa Larry Madowo, tutaenda na Al Jazeera, zile zile media ambazo zilitusaidia tunatakiwa tuende tukacheze nazo. Pia tujitahidi kupita na zile documentary zao ambao waliandaa BBC, waliandaa na CNN bila kupoa. Video za matukio kama wale vijana walikuwa wanakung'utwa pale Tabata, kuna yule mmoja alishikwa na mapolisi huku na huku akarushwa kule kama mzigo. Zile video zinatakiwa zipostiwe, ziandikwe na caption, tusiache kuweka na hashtag. Yaani hakuna kupoa, hakuna kutia huruma. Kaka Bako, unaweza ukaendelea kidogo. Dalight, where are you? Jamani, wote mmepotea.
Hatuko hapa, tumekuachia uwanja, endelea kuliungurumisha dada. Zamu yako wewe, si unatuachaga juu, si unatuachaga juu.
Nimeshaungurumisha, naomba nikanywe maji kidogo. Naomba ninywe maji kidogo. Leo niko na nyinyi.
Zamu yako
Niko na nyinyi jamani. Kwa ndo hivyo, hakuna.
kamanda, kamanda.